Kujipanga ili tuendelee kufanya vizuri.
Mara ya mwisho tulifanya mahojiano mimi na wewe na ukasema kwamba wa South Africa wana tabia ya kuficha mapambano yao na hukupata nafasi ya kumsoma. Pengine alikuonyesha mshangao ama alikusurprise katika pambano la leo?
Kama nilivyoongea mara kwanza, waga tunacheza bondia, nikicheza naye raundi ya kwanza kona yangu, nikirudi wananiambia unacheza naye vipi? Ya, ila alikuwa anakimbia sana, alikuwa anakimbia sana kama mlivyoona, na katika kona yao walikuwa wanatumia, kuna vitu walikuwa wanatumia. Ya, kwa hiyo madokta wameshachukua vipimo kwa ajili ya kwenda kupima, kuangalia ni nini ambacho walikuwa wanatumia. Kama ni dawa za kuongeza nguvu, ina maana kwamba ubingwa watamnyang'anya yule.
Kwa hiyo hii dawa alikuwa akimpa yeye au walikuwa wakitumia wao masekandi kama sekandi
Maseka ndio walikuwa wakimpa bondia wao.
kila baada ya mapumziko?
Ya, ila nachotaka tu kuambia Watanzania, nashukuru kwa support yenu na naenda kujipanga, nitarudi.
Kwa hiyo unahisi kushindwa kwako kumetokana na hizo dawa ambazo zilitumiwa?
Ya, kwa sababu raundi zote nimescore na nilikuwa na nguvu vizuri, ila nashangaa raundi ya mwisho ile pale. Ya, hiyo.
Tony, ugomvi uliotokea pale ilikuwa ni nini? Na Watanzania wanataka kufahamu mikakati yako ni nini baada ya kushindwa kutetea mkanda huu ambao ulikuwa nao,
Mikakati ni mikubwa na hilo siwezi nikaliongelea, labda management yangu naweza kaliongelea hilo swala. Ila tuna mipango mikubwa na narudi kujipanga na suni tu naenda kufanya makubwa.
na kuhusu ugomvi ambao ulikuwa ukiendelea pale baada ya raundi 12 kumalizika,
Kama nilivyokuambia, kwenye kona yao kuna vitu walikuwa wanatumia. Kwa hiyo madokta washachukua vipimo kwa ajili ya kwenda kupima. Nafikiri suni tu majibu yatapotoka tutatangazia.
Hivi vitu uliviona wewe masekandi ama la?
Masecond, hata pia watu wa nje nafikiri waliona. Yeah.
kiufundi vilikuwa vinamaanisha nini ama kitaalam viliwahi kuhusika kwenye ngumi za kulipwa ama kwenye mchezo wa boxing?
Hivyo vitu haviruhusiwi. Yeah, haviruhusiwi kwa sababu inavyosemekana jamaa alikuwa anatumia dawa kwa ajili ya kuongeza nguvu. Yeah. Kwa hiyo tusubirie tu ripoti ya daktari hivyo.
Lakini hiyo taarifa ulipata wakati uko ndani ya ulingo au wakati uko nje?
Mimi sijapewa taarifa yoyote. Nimepewa baada ya pambano kuisha ndio nimepewa hiyo taarifa. Baada ya kona yangu kuona wana doubt, na walianza kudoubt tangia mapema, ila tu walikuwa wanakataliwa kwenda katika kona ile pale.
Lakini Tony, ukimwelezea mpinzani wako ubora wake jinsi ambavyo anacheza,
Ubora wake ni bondia mzuri, ni bondia mzuri, ana footwork. Yeah, ni bondia mzuri.
huoni kwamba pengine alikuwa amesoma uwezo wako na namna ambavyo unacheza na akaona acheze kwa namna ambavyo ulicheza?
Labda hata mwenyewe ukiangalia nilikuwa naongoza raundi zote. Raundi zote nilikuwa naongoza. Yeah, ila ni matokeo tu.
Kuwaje pambano limeenda ndivyo sivyo?
Malalamishi yamekuja sana kwenye kona ya mpinzani Bongani kwamba kuna vitu walikuwa wanatumia. Mimi nilikuwa kwenye kona ya Tony, wamekuja watu zaidi ya 8 wanatuelekeza kwenye kona kwamba angalieni kwenye ile kona kuna vitu vinafanyika. Sema viongozi tukawafikisha taarifa kwa viongozi, wakaenda kuangalia. Jamaa walikopo wana technique. Haraka haraka huwezi kugundua alikuwa anakifanya kitu gani, kwa sababu mkononi wanapaka mafuta, hapo hapo wana cotton bags. Wanashika cotton bags wanakuwa wanazichezesha. Sasa hatuelewi zile cotton bags zilikuwa zinapakwa nini. Alafu most of time walikuwa wanapaka sana mafuta kwenye kona ambayo hawayatumii. Kila muda wanachukua mafuta wanayapaka afu hawayatumii.
Wanapaka kwenye kona unamaanisha nini?
Kwenye ile engo ambayo wao walikuwa wamesimama, ni engo ya Bongani. Walikuwa wanapaka mafuta ambayo hawayatumii tu, yani hatuoni wakiyatumia. Unajua mtu bondia anapokuja kwenye kona anakuwa anapakwa mafuta ili aweze kuteleza. Sasa mtu anachukua mafuta afu hatuone anavyoyafanyia kazi, tunakuwa tunashindwa kuelewa. Pia zile cotton bags walikuwa wanazichezesha muda mwingi kama kuna kitu anakisugua kwenye cotton bags. Sasa tunashindwa kuelewa. Watu wengi wa kwenye waliokuwepo karibu walikuwa wanatuma message, tumepokea vikaratasi vingi kwamba tuangalie ile kona kuna vitu vinafanyika.
Cotton buds ni nini? Hebu eleza kidogo.
Vile vipamba wanavyotumia masikioni. Yeah, kwa Kiswahili sijui yani.
Ah, zile pamba za kusafisha masikio.
Yeah.
Sasa zile zinaruhusiwa kwenye michezo hii?
Zile zinaruhusiwa kwa sababu bondia anapopata cutting sometimes unatumia ile ili pasitumike pakubwa sana, unaweka kile cotton bag sehemu kuifinya ile damu isitoke.
Sasa inakuwaje cotton buds zinahusika na matumizi ya dawa hii?
Of course walivyokuwa wanazizungusha wameshika cotton bags nyingi mkononi, ushaelewa? Alafu muda mwingi wanazichezea zile cotton bags, ni kitu ambacho tumeshindwa ndio maana tumeshindwa kusema kwamba direct wamefanya kitu fulani, lakini wamechukuliwa gloves, wamechukuliwa taulo, wanasema wamechukua vipimo, wanataka kwenda kuvifanyia. Basi tusubiri majibu kutoka kwa daktari, itakuwa vyema zaidi.
Kuna namna yoyote mabondia wao wanatumia dawa ili kuongeza nguvu kwenye mapambano haya?
Yeah.
Kwa namna gani?
Matumia vipo nguvu, vidonge, zipo dawa za kienyeji kienyeji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi majibu ya daktari ndo atatujibu zaidi.
Ukitazama Bongani alikuwa amezidiwa na Tony au ni kuna mbinu tu kazidiwa?
Ya Bongani amepigwa raundi zote 11. Ushaona eh? Ukiangalia Bongani amepasuka, Tony hajapasuka. Bongani alikuwa anazunguka muda mrefu, ushaelewa? Kwa hiyo nashindwa kuelewa kilichokuja kufanyika mwishoni. Sasa hapo ni maajabu. Yeah.
Asante.
Asante sana.
Mimi nakumbuka wakati mechi inaendelea pale, mimi niliona wale jamaa kuna dawa walikuwa wanachanganya mle katika mafuta ambayo walikuwa wanayatumia. Mimi nikalalamika mara ya kwanza, kama unakumbuka inspector wa mchezo alikwenda kona ya wale jamaa, akaenda akawaambia msichanganye, akaona. Halafu akarudi tukaendelea tena kucheza. La cha ajabu, ya mechi imeachwa hadi ikawa inaendelea, wakati pale mkishakuta hali ipo vile. Mimi nakumbuka nje wakati mko mnacheza mikanda kule kuna anaka inspector kwa mikanda ile chama chake na huko anaka inspector. Yule inspector anakuwa anaangalia maji mnayomnywesha bondia, mafuta mnayotumia na kila kitu. Ila kama nakumbuka nililalamika, wakaenda kule kwenda kukagua, alafu baadaye wakaacha. Wale jamaa walikuwa na dawa, alafu walikuwa wanaibana kwenye socks za chini ya miguu. Walikuwa wanaitoa wanaichanganya wanairudisha, ndio kilichotokea.
Kuna picha zozote ama ushahidi wote ambao mmepata?
Zipo
Na mmechukua hatua gani sasa?
tayari zishachukuliwa glavu pamoja na taulo ambao walikuwa wanalitumia, limekwenda leba. Kwa limeenda laboratory, yani maabara, limeenda kuchekiwa. Kwa hiyo nadhani kesho litatoa majibu kwenye saa mbili mbili.
Na baada ya majibu ni kitu gani mnategemea kitatokea?
Pale ikishajulikana kwamba kulikuwa kunatumia dawa, basi ubingwa utakuwa sio wake, ataurudisha. Na yeye atakuwa amemwona hata Tony kacheza vizuri sana ile mechi. Ndio maana jamaa muda wote alikuwa anamkimbia tu, muda wote anamkimbia. Ila kwa sababu yule alikuwa anaboostiwa, yani yule alikuwa anaboostiwa, kuna dawa watu wanajiboost ambao kwenye michezo haziruhusiwi, ndio yule bwana alikuwa anaitumia, ndio maana umeona kaweza kusurvive mpaka zile raundi za mwisho. Lakini kama unaona hadi ile raundi ya 12 ilikuwa tayari Tony anaongoza kwa kila kitu. Yeah.
Kwa hiyo kama atanyang'anywa ubingwa ina maana atarudishiwa Tony au pambano itabidi lipigwe tena?
Anarudishiwa Tony, ya anakuwa undisqualified. Yani hakutimiza vigezo vya kuwa bingwa. Yeah.
Taarifa tutegemea itatoka kwa nani sasa?
Kwa daktari ambaye alikuwa inspector wa hapa, Dr. Adija, yule ndo atatoa taarifa kwa sababu ameondoka na zile glavu, amechukua na lile taulo aliyokuwa analitumia jamaa wamelipeleka maabara.
Asante.
Asante sana. Piga kazi nzuri ambapo sisi tunaangalia tunataka mileage gani. Kwa hiyo atacheza tu, tutaangalia tuna mtu tunaicheza naye ana faida, kwa sababu sisi kama Amoma Boxing Promotion na Mwakinyo Pros sisi tunaendeleza mabondia. Ndio maana hata mmeona hapa tumeleta mabondia, sio wale wa nani nani, yani mabondia kweli wazuri ambao wanapigana. Ndio maana nadhani mmeona mambo hayo. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri na kila kitu kitaenda sawa na atacheza kama mnavyotaka nyinyi. Ikija ofa ya nje ambayo itakuwa nzuri tutacheza, ya ndani pia tutacheza.
Mzee wa Mikito Nunu.